Mnamo Jumapili Aprili 2 mwaka 2023, kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga aliendeleza tawi la Mzeituni kwa mkuu wa serikali Ruto na kukubali kusitisha maandamano na kutoa fursa ya mazungumzo. Waziri mkuu huyo wa zamani aliwataka wafuasi wake kusitisha maandamano hadi mazungumzo hayo yatakapokamilika. Hata hivyo, Raila alitoa makataa kwamba mazungumzo hayo lazima yafanyike mara moja na ndani ya siku 7 atatoa sasisho. Tarehe ya mwisho ilipita jana na pande zote mbili bado hazijatoa njia ya kusonga mbele. Kambi ya Ruto inayoongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua imeapa kuwa mazungumzo hayo hayatafanyika hadi Raila atamtambua Ruto kama rais. Akiongea kwenye ibada ya kanisa la Mathira, Gachagua alisema kuwa hakuna njia ambayo rais angefanya mazungumzo na mtu ambaye hamtambui kama rais. Kambi ya Azimio ya Raila kwa upande wake imekataa pendekezo la Kenya Kwanza la kutumia bunge, ikisema kuwa bunge tayari limeingiliwa na maamuzi yatakuwa ya upendeleo. Hata hivyo, shinikizo linaongezeka kwa viongozi wote wawili kufikia mwafaka sawa na ule uliomaliza Uhuru Kenyatta na uadui wa Raila Odinga mwaka wa 2018. Wakenya wanasubiri kuona jinsi mazungumzo yanavyoendelea baada ya likizo ya Pasaka. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako ili upate kusubscribe. Shukran kwa kutizama.